Leo kutoka kwenye kiwanda cha comedy tuko na JOL Master. Anapatikana sana kwenye stages tofauti tofauti. By the way, ni sio stages tofauti tofauti, ni stage ya Cheka Tu akifanya performance ya comedy pale. Tuko naye leo kwenye exclusive interview na SamMisago TV. Joe, inakuwaje?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, ni mambo tu ya kukaa na kusema kwamba hizi ni bahati bwana. Kuja kwenye interview kama hizi bwana, studio nzuri kama hii bwana, ni kitu ambacho tumshukuru Mungu bwana.
Noma sana. Mimi naitwa Danzo, you Mr. Update, niko na Philbert Kaheta.
Yeah.
Good.
Nakwaje Joli?
Safi bwana. Philip, huyu ni mtu ambaye ameamua kujificha kwamba anaogopa corona.
Kama kawa.
Maisha bwana.
Tuko vizuri.
Sawa bwana.
Anaona wewe uogopi corona?
Sasa siogopi, naogopa sema sio ndo yani uichukulie kwamba ndo hii hapo na kwa
Eh. Sio kivile.
Hapo corona isituchukulie hii.
Yani ili ndo jikute kwamba ndo yani ndo corona yani hapo ndo nakupa zingua.
Noma sana.
Joli kama Joli. Ndio jina lako halisi au Joli kuna jina lingine ambalo tuna
Yeah.
Joli au Jo?
Jo.
Sio Joe, ni Joel.
Joel, yeah, Joel.
Wewe umesema Joli.
Yeah, C J O L.
Yeah, Joel.
Joli, Joli kuna I pale.
No.
J O L.
Ile ni Joel.
J O L.
Ni Joel.
No, J O L.
Inatamkwaje?
Yani Joel.
Joel.
Yeah.
Yeah.
Sio Jo. Wewe umesema Jo.
Joel.
Ni
Pili.
Kweli? Ndio maana nikamuuliza pia Joel
Wewe umesema
amesema Joel.
ina maana eh?
Joli. Umeona? Umesema Joli.
Yeah, kwa sababu kuweka
Umeweka I.
Kuweka namna fulani ya tofauti.
ndio kuweka kuitengeneza ina kirefu chake pia
Hamna tofauti.
Yeah, kirefu chake of course kwenye Instagram yangu nimeandika naitwa Juma Omari Laurent.
nimesikia.
Yani ile J ni Juma,
Umeona sasa?
Juma.
O ni Omari, L ni Laurent. Kwa hiyo ni Joel Master.
Joel Master.
Yani ambapo za zamani ilikuwa ni nimetafuta jina gani ambalo nikilitamka hata mzungu anaweza akalitamka. Nikachukua hilo jina langu nikali nini inaita ku compact. Kuna nikali minimize, unajua. Sasa nikaingia kwenye, nikaona kama na sound kizungu sana, nikaingia kwenye dictionary kuangalia, nikakuta ile J O, yani ile Joel yenye double L Y ambayo ni furaha, uchangamfu, ndio hapo nikapata ile master. Kwa hiyo tafsiri ya Joel ni furaha, master ya furaha, master ya ucheshi, master ya nini, lakini inavyoandikwa kwa uchangamfu namna fulani, lakini jinsi inavyoandikwa ni Joel.
Changamfu na nini? Okay.
Yeah.
Mchongo wa kuwa una perform kwenye Cheka Tu ulikujaje?
Wana mchongo kwenye, yani mimi niliwafuata Cheka Tu. Nilienda kwenye hiyo rehearsal, waga tuna rehearsal, sio interview. Huwa ni rehearsal. Kwa hiyo mimi nilivyoenda kwenye rehearsal, nikafanya rehearsal, nikawachekesha wakina Koi na wa comedians wengine, nikapata nafasi, nimeperform kwa namna ambayo imetokea na sasa hivi nimefika kwa namna fulani.
Kweli.
Yeah.
Mi nimeanza kuona kwenye Cheka Tu, then ikaja pap pap nikaona kuona una ukaribu sana na mume wa Queen Darleen.
Yeah, ni bosi wangu ule. Nipo katika management ya Isba, yani ya huyo jamaa ambaye ndio Isiaka. Sio jamaa, ni bosi wangu ambaye ndio Meadalini. Nilivyokuwa na perform Cheka Tu, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana play part katika kuiendesha pia show. Kwa hiyo mimi nilimfuata kwa sababu kipindi kile nilikuwa natafutaga management ya kunimanage. Kwa hiyo mimi nikamfuata nikamwambia, bwana bro, naomba unisaidie ni manage vitu kama hivi, vitu vingine viende. Sio, unielewa? Kumbe yeye alikuwa ni mmoja kati ya mafani wangu wakubwa sana, nikubali kinoma. Sasa mbona mimi nakukubali? Na hii swala la wewe kukusimamia tulikuwa tunalifikiria sana.
Kabla ya kuwa bosi hapo.
Kabla
Kabla ya kuwa bosi wako sasa hapo.
Yani hapo ni
Hapo kabla yes. Hapo alikuwa ni fan tu. Alafu kuna sehemu tumeenda sisi kuna mgahawa fulani maarufu sana, wasanii wanapenda sana kulia pale Sinza. Tumeenda pale, tulienda mimi, Isiaka, Koi Mzungu, Deo, tumeenda nao pale kula. Sasa mimi simjui mchizi. Mchizi ananiambia, wewe mwanangu mimi nakufuatilia. Yaani kama fan, kumbe mshikaji ana hela bwana.
Kitambo.
Ni mtu ambaye anakuja kuwa mume wa Darleen bwana. Kwa hiyo mimi nikamchukulia uzuri ndio hicho tunajifunza kwamba usimchukulie mtu poa. Yaani kila mtu, yaani kuwa kawaida, yaani usije ukajikuta kwamba ndio ili wewe tu wewe kuwa mtu wa kawaida. Sasa baadaye akanifuata, no nilimfuata mimi si kwamba ndio ile. Yaani baada ya kujua nilimfuata meneja maneno. Kwa hiyo meneja maneno si unajua meneja. Kwa hiyo akaniconnect na nani? Na Isiaka akaniambia, huyu hapa ndio boss, Mungu wangu, Mungu wangu kwa namna fulani. Je, ningemdharau huyu? Kwa hiyo hivyo nikaongea naye akanisign ndio mpaka leo. Yeah.
anapiga mishe gani yani kwako? Anasimamia mtonyo kwamba ule ulale ama
Kitu ambacho nakifanya Isiaka, yeye ni provider, yani kama unavyomuona Diamond, sawa? Ni CEO, si ndio? Lakini pia kuna mameneja zangu ambao ndo wanasimamia kama hizi kwa Show kama hizo mambo nilivyoenda Kigoma ni yeye Isiaka kwa namna fulani ya tofauti. Kwenye show hizo nguo, mavazi, sijui vitu kama hivyo, nauli kwa namna fulani ya kuna namna fulani.
Mambo ya salary.
Hivyo yani ndio hicho ambacho na promotion, yeah.
Cheka tu anakulipa hela nzuri.
Of course. Hela ni nzuri kwa namna fulani.
Kwa namna yake ya kipekee.
Kwa namna fulani inalipa ya.
Ashakuwa msukuma mjini, mko mjanja mjanja sana, si unajua?
Hamna, inalipa tuseme
Ila day uno ilibidi upigie free kwanza siku ya kwanza.
nini? Of course nimefanya free kwa muda mrefu sana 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 sana. Hivi karibuni ndo tumeanza kulipa, of course usidanganye, lakini kwa kipindi hicho ilikuwa yeah.
Kwa sababu pia ilikuwa platform ilikuwa
Platform.
Ni platform, yani sio kwamba ni kikundi cha sanaa, no, ni platform ambayo hata wewe unaweza ukaja ukachekesha pale. Ni platform ya kila mtu, ndio maana alikuja hivi akaja nani, yoyote beneficial, si umeelewa?
Diamond. Yeah.
Ndio hivyo, yani ni platform. So sasa hivi ni imekuwa kama kuna wale watu ambao sasa tupo tupo, yani tupo pale, yani tupo tupo pale.
Waanzilishi bwana,
Ambao yes, ambao tuna mikataba kabisa sasa. Ndio sasa hivi ndio imeanza kutulipa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba at least kumbe comedy inaweza ikakufanya kidogo kwa namna fulani ukala, kwa namna fulani ukapata kwa namna fulani labda kajina labda.
Tunaona wana push mandinga wengine.
Ah, wewe jamani muongo jamani. Mimi na gari, mimi sina gari. Yaani sina gari, sio kajidanganya bwana. Gari nitalipata baadaye. Of course na pikipiki Isaka kani provide. No. Kuna pikipiki fulani ambayo ina namna fulani inafanya kazi. Yeah.
noma sana. Mara ya sasa ile first time tunaonana face to face, nilikuona kwa nani kwenye harusi ya ile, si ndo harusi ile?
Maulidi ya Queen Darleen.
Yaani sherehe ya ndoa si ndo harusi?
Ilikuwa ni harusi na maulidi. Yaani hapa tutengeneze equality.
Hapo hapo.
Umeelewa?
Equal.
Iko test.
Harusi ya Queen Darleen ambapo ulienda kuchekesha pale.
Yeah.
Wakati unakuja nilianza kuogopa, sasa huyu anaenda kuharibu harusi.
Wengi.
Lakini ulivyofanya vile ilikuwa short and clear na ni tamu.
Yeah.
Diamond alionekana kufurahishwa sana ile kitu.
Yeah.
Ulipata nafasi ya kukaa naye baadaye?
Ya kwanza kiukweli wengi chizi yani walisi. Hiyo ya jamaa anakuja kuharibu Mungu wangu. Nini ametuletea? Yaani hata Mama Diamond nilikuwa nasikia kuna aliongea si kwamba ni huyu ndio nini sema nini haya, lakini sasa nilivyofanya mwanangu watu mimi najua nitachekesha tu, yani msije yani tulizeni kwamba tulizeni mikwaksi. Sawa. Kwa hiyo nikafanya pale, baadaye sasa niliingia ndani kule nimetulia zangu ndani kwa Darleen kule. Diamond alikuja sasa kuna toilet. Wanaume jamaa gani naenda chooni kwamba yaani ongea sawa sasa kama jamaa hapa ni kitu fulani.
Afanye vitu vile.
Sasa jamaa kaenda chooni, sawa, yani ni choo. Diamond ulienda chooni ile siku. Nikamdaka pale nikamwambia, nakuaje bro? Shwada, umenichekesha sana mwanangu, fanya vizuri sana. Na mimi utafika mbali. Yaani kuna siku utafika mbali. Nikasema da, kumbe msikizi mwanangu sasa. Yaani kwanza nikamwambia tu kwanza swala la kunijua tu ni swala zuri. Sawa. Kwa hiyo nikasema da, nashukuru sana bro, hivyo nenda chooni kwanza afu kirudi tuongee vizuri tena. Akaenda chooni akarudi tena tukawa tunaongea tena kwa namna fulani.
Baada ya kwenda
Baada ya kwenda chooni.
akakwambiaje? Alikwambia nini?
Aliniambia kwamba unafanya vizuri, nimeona video zako, kuna video yangu video tule tu. Of course unajua hawezi kwa, yani unajua kuna namna fulani. Ngoja nikwambie wasanii wakubwa walivyo. Anaweza akajifanya kama hakujui, kumbe anakujua. Asa pa yani hawezi eti wewe ukaja eti nikajifanya eti from nowhere.
From nowhere tu.
Mimi nilimfuata. Unajua akaniambia bwana dogo, da nimeona bwana unafanya vizuri, ninakuja ile sisi tunaruhusiwa hapa. Ile na namna fulani kwa mafungu mafungu Akasema imenichekesha sana. Of course unafanya vizuri, clip zako nimeziona sana sana sana. Unafanya vizuri. Yani cha msingi kuwa mbunifu, nidhamu, basi. Of course tuliongea sio sana, lakini kuna namna fulani tuliongea ambapo kwenye hilo swala la Kigoma utakuja niulize au niliseme sasa hivi?
Sema tu.
Okay, baadaye sasa kwenye train sasa nimeitwa nimeenda kwenye train. Kuna yani unajua nashukuru sana Isiaka kwa kunipa nafasi kunipeleka na Diamond kwa namna fulani si ni Darleen na Isiaka kunipeleka kwenye train. Wasanii walikuwa huku huku kwenye mabasi. Wenyewe si mlikuwepo? Wewe ukuwepo?
Mimi sikuwepo, nisimulie.
Wewe si nani alinirekodi ile siku sijafurahishwa tunakula ile siku kule?
Hamna mtu. Wewe ulikwenda?
Mimi sikuwepo.
Ni wewe bwana hii.
Sikuwepo.
Hamna.
Afu huyu amkwenda?
Kigoma hatukwenda sisi. So wewe tusimulie tu.
Hapana, ila mlienda lakini mnajikausha tu, lakini mlienda. Sasa kuna wasanii wako kwenye mabewa huku. Diamond alikuwa anatengeneza ile nini club sijui za club ya kwenye train.
Club.
Kamaliza pale kakaa na bodyguard wake. Mimi nimesijua shobo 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 dundro, shobo nini, nikamfuata. Mabouncer akataka kunizuia, akaambia yani ana roho nzuri kwa namna fulani usimuone vile. Akawazuia, nikafika pale nikamsalimia, inakuaje bro kama kawa da. Nikamwambia unanijua? Unanikumbuka? Akaniambia ah, wewe jamaa bana mimi nakukumbuka vizuri na kujua, kwani mimi sikujui bwana? Sasa nikamwambia bro, yani kitendo cha kunikumbuka na kunijua ni kitu kikubwa. Unajua ni mtu mkubwa. Sasa nikaanza kupiga. Sasa issue ambayo ilitokea mpaka akanipa nafasi, yani kwamba nilikuwa yani sikuonesha kwamba kumuogopa kumchukulia kwamba ndo Diamond, nilikuwa ah. Nilimchukua kama danzo, yani kama ile kawaida tu. Yaani kama mchizi fulani tu, mchizi fulani sema ni mwana tu unajua.
Mwanao.
Nikaanza kama yani mchizi, yani unajua basi wanampandisha sana lakini ni mshikaji tu fulani wa kawaida unajua.
Kama Deo hivi.
Nikamsalimia hapa nikamwambia bro inakuaje kama kaa fresh. Nashukuru sana kwa kunijua, kwa kunikumbuka, lakini mimi nikamwambia kwamba mimi kuna siku mimi nitakuja ni mchekeshaji mkubwa wewe. Nitakuja nikupite hata wewe. Akacheka akasema da, hiyo spirit mimi naipenda. Ni of course una spirit sana. Na cha msingi akanishauri kama kile kule kule. Akaniambia kwamba cha msingi nidhamu, sawa? Nidhamu, kujituma, kuwa mbunifu. Mimi mwenyewe akaanza kuongea ongea kunipa. Yaani kuna vitu vingi mpaka ile sio ya Rwanda hiyo treni, vitu kama hivyo tuliongea naye sana. Ni kuna vitu vingi ambavyo tuliongea. Baadaye nikamwambia nikampa ile idea zangu vile, akasema kali. Akaniambia tena kwamba mimi nikamwambia kwamba kuna hii hapa kitu changu cha sijafurahishwa vipi tukaipiga. Akasema sasa hapa mimi sijajibrand sasa hivi unajua yani style mchizi unajua ni kama ile kwa hiyo ajibrand sasa. Kwa hiyo mimi nikaondoka nikamwacha kule na bodyguard zake ambao yeye si ndo nani alifanya ndio bodyguard. Unajua wale bodyguard wananiboa wale. Hiyo nilikuwa najikuta kama yeye si ndo mabodyguard sana. Hivi ushagundua kwamba mabodyguard nao wanapigwaga tu na machizi fulani. Unajua washikaji wanapigwa tu basi tu wanajikuta hawajui hata kupigana basi tu. Basi kwa hivyo bwana, kwa hiyo nilishukuru kiukweli kupata nafasi ya kukutana na yule jamaa. Baadaye tuliongea vingi sana. Kuna muda alinisikizia. Hata hiyo nyimbo yenyewe mimi nimeiona kwa taarifa yenu kabla haijatoka.
Oh jamani, atadanganya.
Kama page.
Jeje sema shit ya juzi tu.
Sasa si kabla ilikuwa imerekodiwa, ni kwamba ile alinisikiliza.
Umeiona, umeisikia?
Nilisikia.
Hapo sawa. Na twende.
Joel alitamani angekuwa kidogo anaujua hata uproducer, hata kuimba, kwa sababu sasa hivi ingekuwa ni nafasi hiyo unajua.
Mwanangu.
Kweli.
Kweli mwanangu. Mimi basi tu
Sema Wasafi pale, ngoja waza pengine wanaweza wakaanzisha Wasafi Comedy.
aliniambia nianzishe kipindi cha comedy. Ila ndio tuko kwenye makubaliano kuna namna fulani kuanzisha kipindi kwa namna fulani cha comedy. Kwa hiyo very soon tutegemee kitu fulani kizuri kutoka kwa Joel Master na Wasafi kwenye katikati. Hivi tunaruhusiwa kuhitaji? Hivi ni tunahitaji si Wasafi au tuhitaji tu?
Fresh tu kabisa.
Au tutakuwa tunawapaisha sana madogo? Hivyo. Kwa hivyo. Yeah.
Nice, nzuri sana.
Yeah.
Una ukaribu mzuri sana, mkubwa sana na Isba.
Yeah.
Hivi Darleen ana ujauzito kweli?
Dodom. Unajua haya mambo ni maswala ndio yale mambo ya msanii ukimuuliza hivi unatoka na nani? Unajua vitu kama hivyo, no comment. Yeah, siwezi kuelezea sana. Yaani siwezi kuelezea sana unajua. So ile swala la Darleen kuwa na ujauzito mimi sijui sana unajua. So inabidi mfuate Isiaka na mueleze unajua. Mimi kweli sina jibu la kujibu hapo. Yaani ni swala la Isiaka, ya Ngoswe mwachie Ngoswe, ya Rushamburu mwachie Rushamburu. Kwa hiyo yeye na familia, mimi ni kikazi tu. Masuala ya familia hatuhusiani nayo. Mimi kwanza namuonaga tu Darleen ofisini anakuja pale, ila sijawahi kujua kwamba ndo ana ujauzito. Mimi tumbo.
Tumbo si linajionyesha jamani, kwani
Hivi kumbe ana tumbo?
ujauzito. Tumbo la watu wanadai kwamba tumbo lake kidogo.
Sasa kumbe umemuona sasa afu unaniuliza mimi.
Hapana.
Sababu huyu jamaa mshikaji bwana. Yaani kumbe mmemuona afu yaani unataka unitengenezee mazingira fulani kwamba ndo nimetoa exclusive. Ah wewe, wapi.
Kama wanatukataa wanao.
Mimi sina wakataa.